Rafiki wetu wa karibu sana Farouk Kibet Ndakwa ambaye ni mbunge wetu mtarajiwa. Abandu ba Malava mulembe mulembe, Nyasaye yetsomibwe, Nyasaye yetsomibwe. Basi mimi vile mmeambiwa nibere gavana wa Bungoma. Mama yangu alikuwa Mtachoni na Tachoni iko karibu sana na Ndava Kabras. Kwa hivyo mimi kuja hapa sio ati nimepotea ama nimekosa kazi ya kufanya. Nimekuja hapa kwa sababu ina umuhimu sana kwa kana nefwesi nga bandu khurura Western. Na Western mipaka imetugawagawa tu, lakini sisi khubera abandu balala mpaka khukiendela alala. Jana tumekuwa Shipala na leo wakati Mheshimiwa Farouk na Mheshimiwa Rais wamenipigia nikasema wacha nikuje. Ise nibere mwimbi kiti lakini ndolangale. Mimi ni mfupi lakini naona mbali. Bandu ba Malava, mbunge wetu ambaye Mungu alimchukua alikuwa anaitwa Malulu Injendi. Malulu Injendi alituacha tukiwa kwa serikali, ubei na mubungali. Alituacha tukiwa kwa serikali. Watu ya Malava miaka hii yote kura mmekuwa mnapiga mkiwa kwa serikali tangu enzi ya Shoita Shitanda, Angatia, Anaswa na wengine wote ambao wamekuwa mbele. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kuwarai na kuwaomba kwamba kwa heshima ya mwenda zake Malulu Injendi ambaye alituacha kwa serikali, khupire mundu la chamu serikali. Embarebe kwa bale banje. Ewe injala nela khulichanga. Ulichanga sia khulia siliona moli ndakasema chilo kukonya ingira. Unakula ile chakula iko tayari. Hao wengine wanatuambia ngoja tutatengeneza chakula 2027 ndio tukule. Wewe utangoja mpaka 2027? Ama uende Malava kwenye tinga tinga ziko mbili. Mlala moja mship imekatika. Ulukhoba lwakhalikha. Eyindi ilasiechanga. Nora amatuma kako wa msipi kwa khalikha bari ulindile yabachilo kukasi. Omuroko wa mulai kweli. Umeenda kusiaga tumeweka sasa, umeambiwa tumeenda kutengeneza tinga, ungoje na kuna ingine inasiaga. Wacha nikwambie, mimi nimekuwa kwa serikali miaka mingi sana, nimekuwa in public life miaka 36. Nikianza kama DO, nikakuwa DC, nikakuwa PC, nikakuwa PS, nikakuwa governor, nikakuwa speaker wa Senate, nimekuwa tena governor wakati huu. Sio ni experience mzuri? Watu wakienda kwa kura wanaenda wakitafuta serikali. Hata hao wengine wako DAP sijui nini wanatafuta serikali. Na nyinyi mnaenda kufanya mtihani kama mko na syllabus, mko na marking scheme. Umeambiwa serikali ndio hii. Kila mtu anataka kuunda serikali kwa sababu unajikuta kwa upinzani kwa bahati mbaya. Bungali na mwabu bei. Kila mtu anataka kuunda serikali. So kama umejua serikali ndio hii na unaenda watu kwa upinzani yenye abachuru sikali kario. Ukitaka kujua mtoto mjinga kabisa, murumori cha underera masingo na cha mungomo ching'ombe chibula tatu bakhandu ba masingo. Omuroko kwa mulai kweli. Ameenda kwa boma hii hakuna ng'ombe, ati wamenituma zamadi. Huyo mtu kichwa yake ni mzuri. Hata unaweza kupigwa huko kusema umekuja kutuchekelea. Kwa hivyo hiyo upinzani ndio mahali hakuna ng'ombe. Ocho kusukuma ulasingiranga yori bandumira masingo. Kweli wewe utakuwa unafanya namna gani? Embarebe ho lire balindi. Ewe mwamanya koroboi. Itaya koroboi. Itaya koroboi niwere mafura nocho kukulo chanende itana mo chanende ichupa. Ochanende ita. Chanenda khata koroboi urimbekho mafura ka shilingi 20. Bakhuchukhiramo 20. No chakori basi shilingi chana oriana mwikopyanga mafura bara a. Khurunga cash. Orijegera chikwira khunjira namwe aba. Olano khole khurye tufanyaje. Orio lano bukula mafura kako esesikale nende ita. Nabo lutambi lutira mafura lwa. Abasola banende omuliro musiro. Hey, sasa iko vitu hata serikali la khureranga amatsi tsibarabara nende shina balebe banje. Khuche nende itaa khurema mafura nibakhaya nobola ori mbesi itaa yanje nje nayo ingo itaa ila kwenda kusema. Nyinyi namna gani bwana? Khuli alala mulambuliranga. Mulakhupira ndakwe kura. Mulakhupira ndakwe kura. Kwa sababu huyu anaingia kwa serikali direct.
Hii miaka ingine imebaki aende amalize ile kazi Mheshimiwa Malulu Injendi alikuwa ameanza. Hiyo 2027 tukifika huko, Mungu akitujalia tufike huko, tutapangana huko mbele. But for now, wacha tumpatie. Mkiona rafiki yetu huyu amekuja hapa, si hata hana kazi ya kufanya Faruku, na ametembea, he knows. Sasa yeye anajaribu kutusukuma, yani anakusunjira ngari kuchano because he knows. Na ndakwa ndamanya nendo busale bwene the president akienda huko ifukola wao sabulai. Na kwa vile wamesema ukifika huko pia kumbuka hawa wachuruzi. Kwa sababu sisi Waluya, Mheshimiwa Faruk, Waluya bangi ya Mluya ni ng'ombe. Siko alika rio? Bangi ya Mluya ni livestock, ni chimbusi, ching'ombe, amakondi nende all those ndio bangi yetu. Na ndio hawa wanafanya kazi mzuri. Kwa hivyo mkiwa pamoja, muungane pamoja, mheshimiwa akienda huko afanye what ile inaitwa empowerment. Mnaweza kuwa na sako yenu, mnaweza kuwa na nini yenu, muungane pamoja, mfungue bank. Na najua watu kama Faruku akiwa, hata sisi tukiwa, tutawasaidia ili muwe na hazina. Muremo kusianga ching'ombe, mnyala mwakula basi, mnyala mwakula, mnyala mwomba vitu vingine ambayo itawasaidia. Hiyo ndio empowerment tunazungumzia, na hatutawasahau. Na ndio tumekuja hapa kuwarai, kuwaomba, sikulazimisha hata. Najua tuko na wapinzani wetu, lakini hatuwezi kuwalazimisha. Nyinyi ndio mtapiga kura, na mkipiga kura hiyo heshima mtakuwa mmetupatia, ndio tunataka tu kuwaomba. Ndio maana mimi nimeamuka, sisi hatuna fujo, ndio unaona nimeamuka saa 12 nikasema acha niende nikutane na watu yetu. Kwa kanane basunjira ko kende nako, alafu mwezi mkhole muriena mulakhuyeta. Sikali kario. Mungu Yesu alikuwa na wafuasi wangapi? 12 peke yao. Na ndio walieneza injili. Nyinyi mko 500. Injili ya watu 500 itashinda nyinyi? Injili ya huyu Ndakwa itawashinda? Yesu alikuwa na watu 12 na mpaka saa hii injili inaendelea. Injili yetu iende mbele, iendelele, injili iende mbele, iende mbele. Ndio maana tunasema iende mbele. Ndakwa, Ndakwa ndani, Ndakwa ndani, Ndakwa ndani. Ruto 2 terms, Ruto 2 terms, Ruto 2 terms. Ndakwa ndani, Ndakwa. Muringa saya balindeko. Asante, thank you.
Huyo gavana wetu si amezungumza vizuri? Na amesema gavana, ile nataka niombe na niombe Ndakwa, assignment ya kwanza. Watu ya Malava pale, watu wengi ni wafanyabiashara. Kitu hawana ni benki. Tufanye bidii tulete benki ili wakuzamiwa wafanyabiashara wawe na mali ya kuweka sendi yao kidogo. Si ni kweli? Hiyo ndio bidii tutasukumana na rafiki yangu. Kipata rais, hawa watu wakipata benki hata kama ni ya Equity ama Family, itasaidia kuliko kuweka pesa kwenye magodoro. Na hiyo inawezekana kwa mtu ambaye analeta mambo ya maendeleo katika boma yake. So ili msikie sauti na ndio tumrelease ndugu yetu, ingekuwa vizuri tu saa ile mheshimiwa ameongea Ndakwa, akimaliza ndio turelease yeye, ndio tusikie, nisikie maoni yenu, alafu tukamilishe. Mimi ni mtu yake home. Ama inakuwa namna gani? Akishapata faida, akaangi, ama nyinyi mnataka kukaa? Na unajua governor, kitu moja najua na mchuruzi, hata kama atakunywa anapima vile anakunywa. Si kama wengine wakipata faida wanakunywa mpaka kesho wanaombaomba. Mchuruzi anajua kabisa kuchunga vitu yake. Hata leo akipata itafika nyumbani, wengine haifikangi nyumbani. Ama mchuruzi hawezi funza yeye mabaa, ameona mabaa mingi. Si Matete iko ba, Kipkaren iko ba, Lubao iko ba. Iko siku mmepata mchuruzi amelewa mpaka ameishi hapo. Wenye wanalewanga ni watu ambaye ni kama sisi, wanakaa hapo mpaka asubuhi. Sikarikario. Sasa huyu Ndakwa tukimleta na Kongabusa si ni mzuri? Tuseme hivyo, Kongabusa, Ndakwa, Kongabusa. Na.